Hey, what's up everybody? It's your boy Exlu Visual here. Welcome to my channel again. It has been a while since ni upload ile video yangu ya how to skin retouch. Na pia niwashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kusubscribe to my channel. Nawashukuru sana sana sana, mmetisha kinoma noma. So leo naenda kuonyesha ni kwa namna gani unaweza ku create videos inside your text kama inavyo display hapo. So let's dive in mpaka mwisho, na kama ni mgeni kwenye channel hii, please consider subscribing as a policy, right? So let's dive in guys. Okay guys, na now tupo inside After Effects na tunachoenda kufanya sasa hivi ni ku import some clips au some footages ambazo nimeshaziandaa kwa ajili ya tutorial hii. Okay, sasa nitaenda kwenye files alafu nita drag na kudrop. Huwa mimi napenda sana kudrag na kudrop. Okay, kama unavyoona hapa kuna option mbili ambapo kuna ku create new composition na kuna ku new composition from footage. So tuta open hapo ya kwanza. Settings zangu ni hizi kama unavyoziona, 1920 by 1080 ambayo ni full frame, alafu frame ni 30. Kwa hiyo tutakachokufanya hapa tunaenda kuchange to duration ya composition yetu. Kwa hiyo tutaweka dakika 8, I mean sekunde 8. So background itakuwa black, tutasema okay. Kama unavyoona hapa imefunguka, hamna chochote ambacho kina display mpaka sasa. Tunaenda ku create text. We're going to create our text. Sasa hapa tuandike text. Okay. Tumeshaandika text, so kinachoendelea hapa, leta tufanye tu few adjustments. Okay, tukishafanya few adjustments tunachukua clip yetu afu tunaidrag tunaiweka chini ya text. Tunaona sasa text yetu ni ndogo, tunabidi tuiongeze ukubwa kidogo ili ionekane vizuri. Kwa tuta drag ile tutaiweka katikati. Nafikiri hapo ni sio mbaya. Kwa tunaenda kuialign ili ikae center. Baada ya hapo utai duplicate text layer yako, utai duplicate mara mbili, ambapo utabonyeza control na D. After control D utaona text iko juu, so uta double click kwenye hiyo layer ambayo iko duplicated, then uta write T, utaandika T. After hapo tutaichukua ile T ambayo ni mpya, tutaidrag, tutaisogeza kwenye T ile ambayo ya mara ya kwanza ipo. Kwa hiyo tutaiplace pale. After kuiplace, tuende tukachange kwanza color ili tuweze kuona ni kitu gani kinaendelea hapo. Kwa hiyo ukichukua ukidrag taratibu unaiweka ili ziwe sambamba. Sijui tunaelewana, yani iwe sambamba kwamba position. Ukishamaliza basi unaweka kwenye white kawaida, alafu unachukua ile video yako unaiweka chini ya ile text ambayo umei create. Kama unavyoona hizi zingine hazionekani, inaonekana tu T yenyewe. Baada ya hapo utabonyeza F4 kwenye keyboard yako, uta change kwenye alpha mode. Sijui umenielewa? Yaani unaenda kwenye hizi track matte, alafu unaweka sasa hapo, utapunguza kwenye ukubwa, uweke kwa mahitaji yako, maybe unataka ifit kwenye kiasi gani, kwa sababu hii footage inabembea. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya ni kuiweka ile bembea ionekane, lakini you know what I'm talking about, si ndio? Okay. Ukishamaliza kuiplace pale, kwa hiyo tuna text moja ambayo tayari video iko nyuma, lakini zingine hazina bado. So cha kufanya pale, unachukua tena ile text unaiduplicate tena kwa mara nyingine, unafanya ile ile process, unaandika E, then unaenda kwenye selection tool, unaialign, unaiweka ikae sambamba Na E nyingine. Kwa kufanya hivyo unabadilisha rangi kama mara ya kwanza. Ukishafanya hivyo unarudi kwenye white, unaweka katika default color ambayo ilikuwa ni white. Then cha kufanya unaenda kwenye kuchukua tena clip, tunachukua video clip yetu tunaiplace chini yake kama unavyoona. So now ambazo ziko visible ni T pamoja na E. Sasa unashusha scale alafu una arrange sasa kwa mahitaji yako. Hapo mimi inaonekana vizuri kwangu. Alafu unaenda kwenye track mode, alafu unaweka alpha matte E. As you can see guys, simple, right? Kwa hiyo ukishaweka hivyo basi ndio hivyo, utafanya hiyo hiyo step kwa zote zilizobaki. After hapo tunaenda tuna select ile text tunaifuta ya chini kabisa. Kwa hiyo tumebakiwa na individual layers, kila text na ina kila video yake. So tutazi select zote, alafu uta right click, utaenda kwenye pre-compose. Ukisha pre-compose una make sure unaweka move all attribute, alafu tuna rename text, then tutasema okay. After hapo tunakuwa tuna one single composition ambayo sasa tunabidi tutafute background yake ili tuweke chini. Kwa hiyo tunaweza tukaianimate sasa. So naenda kwenye files, natafuta video ambayo itakuwa ni nzuri kwangu mimi. Okay, nikishachukua video ile na place chini na drop chini hapa kama unavyoona. Nikishaiweka basi hapa chini inakuwa tayari, composition yangu inaonekana kama hivi mpaka hapa. Kwa kinachofuata sasa natakiwa niende nikaitengenezee movement. So nitabonyeza P kwenye keyboard. Nikishabonyeza P nitaweka hii stopwatch, nitai turn on, then itatoka keyframes, then itapeleka maybe until itapeleka mpaka kwenye 4 seconds, then nita make sure kwamba nataka position iondoke kwenye Z space. Sasa kwa kufanya hivyo nitabidi ni toggle switches au unabonyeza F4 afu na change kwenye 3D. Ukishabonyeza hii 3D box, so una option ya tatu hapa, umeona kama kuna 0 ambayo unaweza kupeleka mbele na nyuma. So nitaisogeza kwenye Z space ambapo tunataka iende nyuma. As you can see is kama unavyoona hapo. Okay, so guys, after ku place hiyo tunaenda kwenye effect, alafu tuna type kitu kinachoitwa drop shadow. Tukishaandika drop shadow basi tunaichukua drop shadow alafu tunai drag na kuidrop kwenye layer yetu ambayo tulicompose ile ya kwanza kabisa ambayo inaitwa text. So after hapo tunaenda kuongeza tu opacity kidogo kama 57 hivi. So after kuongeza kama 57, so now itakuwa kidogo iko bold kidogo. Kwa hiyo inakuwa imeseparate vizuri na background yetu ambayo hiyo drone shot ambayo unaiona. Kwa hiyo tukiziba shadow unaweza ukaona ni kitu gani naongelea. So after hapo tunabidi tuende sasa tuongeze title nyingine kwa chini. So tunaenda tunabonyeza text pale juu kwenye nani yetu. After hapo itakuja baa ya kuandikia na utaandika sasa hapo chochote ambacho unajisikia. Sasa mtu andike kitu kizuri hapa, labda video inside. Kwa tutaandika video inside. After kuandika video inside tutaiplace pale chini, alafu kisha place tutaenda kwenye option hii hapa, alafu tutai drag vertically. Tukisha drag taratibu, tukishamaliza kui position vizuri, tunabonyeza T ambayo itafunga opacity, tutabonyeza stopwatch Ili tu add keyframe, tutasogeza pembeni, tutapunguza mpaka 0, kwa hiyo itatokea keyframe yenyewe automatically. Then tutavuta keyframe ya kwanza kabisa, tutapeleka mbele kidogo, alafu tutazidrag zote keyframes, tuta right click, alafu tutaenda kwenye keyframe assistance, tutaenda kwenye easy ease. Tukisha easy ease, basi video inakuwa imekamilika na text yetu mpaka sasa hivi inaonekana kama hivi. So thank you guys for watching, na hapo ndo mwisho wa tutorial yetu, na if this tutorial helps you au kama umejifunza chochote, just like it, afu usisahau ku comment pia. Alafu na kingine cha zaidi ni ku subscribe guys, so you just subscribe, bonyeza hiyo subscribe button na bonyeza alama ya kengele, so each notification ambayo itakuwa inakuja, so utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kufanyaje, kuweza kuipata na kujifunza. So thank you for watching, see you in another tutorial. Bye bye.